Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mimi naitwa Salama Omar Masudi, ni katibu wa jumuiya ya wanawake. Niko hapa katika wilaya ya Ilala, hususan katika kata hizi za Vingunguti. Nimehusisha viongozi wote wa kiserikali, lakini na vijana na wanawake. Nimekuja katika kampeni maalum ya vijana na wanawake kuwezesha katika hamasa ya kuelekea uchaguzi mkuu, kwa maana ya uchaguzi ndani ya chama, uchaguzi wa kiserikali mwaka 2019, lakini pia mwaka 2020. Kama kawaida mnavyojua, namba ya vijana na wakina mama katika chaguzi za kiserikali ni ndogo sana kiuhalisia na tathmini yake. Kwa hiyo sisi tumeliona hili katika chama cha wananchi CUF. Tumechukua fursa hii kushuka katika ngazi ya chini kwa maana ya matawi, kata na hatimaye wilaya, kuweza kuhamasisha vijana na wakina mama waweze kuingia katika nafasi za kiserikali, lakini pia nafasi za chama, kwa maana wengi wao hawana elimu ya kujua fursa zilizopo katika ulingo wa siasa. Siasa inazo fursa nyingi, hususan kwa kina mama na vijana. Kwa maana hiyo, mtu anapokuwa mwanasiasa na akashika nafasi, maana yake ana uwezo wa kupata fursa kwanza ya umaarufu, lakini pia ya kukuza uchumi wake katika fursa hizo za kisiasa. Sasa hili kwao vijana na wakina mama ni elimu. Hawatumii fursa hii kwa sababu hawajui, kwa maana hiyo hawana elimu kwamba fursa gani zinapatikana katika siasa. Ndio maana kwa kuzingatia hilo, chama cha wananchi CUF kupitia jumuiya zake kimeshuka chini kwenda kuimarisha ngazi hizi kupitia mpango maalum wa 10 kwa 10, kwa maana vijana wahamasishane 10 kwa 10 na kila 10 atafute 10 mwenzie katika kuungana na chama chetu kuelekea katika chaguzi na hatimaye ushindi katika sura mpya ya vijana na wanawake. Asanteni sana. Naomba.
Labda tufahamu mkakati huu labda upo kwa wilaya hii tu ya Ilala ama pamoja na wilaya zingine.
Hapana, mkakati huu uko kitaifa, kwa maana uko Tanzania nzima. Na kama utakuwa na kumbukumbu, nilianza katika ngazi ya kitaifa mwezi uliopita katika tamasha la wanawake katika mwezi huu ya tarehe 8 nilianza pale taifa, kwa maana nilileta kama semina elekezi ya wanawake, lakini nikaona katika kupitia majumuisho na tathmini kwamba tulionao wengi sana pia ni vijana. Kwa hiyo nimeona nianze katika ngazi hizi za vijana na wanawake kwa ujumla wao, tuweze kuwaelimisha katika ngazi zote, kwa maana hizi ni semina elekezi na endelevu kwa Tanzania nzima. Nimeanza pale taifa, nimeshuka katika ngazi hii ya wilaya, lakini tutakwenda katika ngazi ya kata, lakini pia ngazi ya matawi, kuweza kukusanya changamoto zilizopo na namna gani tunaweza tukazifikia katika mpango maalum wa chama wa 10 kwa 10.
Okay, tumesikia vijana wengi wakilalamika kwamba wanakosa nafasi za wao kwa ujumla, wanajitutumua lakini nafasi huwa hawapati. Lakini pia tumepata fursa ya kusikia kiongozi wenu mmoja kutoka chama cha wananchi CUF akilalamika kwamba huko nyuma mlikuwa mnafanya ubatilifu fulani hivi kwamba watu wanaingia kwenye nafasi, lakini mwisho wa siku kama kuna watu wanafanya kama ununuzi, wanawanunua watu kama especially katika viti maalum. Sasa tunataka tufahamu sasa hivi hii nafasi imekaaje?
Hakuna kitu kama hicho cha ununuzi wa viti maalum. Labda nitoe ufafanuzi tu kwamba viongozi hawa labda hawakuwa na elimu au vijana na wanawake hawakupata elimu ya kugombea nafasi hizi. Na kama utakuwa vizuri ulifuatilia speech yangu, mimi nimekuja kuwatoa hofu na kuwaeleza chama chetu. Wengi wao wanachama wetu sisi hawaisomi katiba na hawajajua upana wa uongozi. Lakini tumeiona changamoto hii na tunashusha katiba waweze kuelimika kwa kuijua katiba yao, lakini na kujua fursa zilizomo kwenye kugombea. Chama chetu katika nafasi zilizopita vijana wanalalamika kwamba hawapewi fursa, kiongozi anakuwa na vyeo vingi. Hii niseme ni wao wanajipa hofu tu, lakini chama chetu hichi kwa sasa toka zamani na katiba iko wazi, lakini kutokujua kwao katiba ndio kuliwafanya wawe na hofu tu ya kugombea. Lakini chama chetu kiko wazi kwamba mtu anayo fursa ya kugombea kutoka katika ngazi yake ya tawi, lakini pia ya kata na hatimaye wilaya na jimbo. Sasa kama kuna viongozi ambao wanaamini kwamba yeye akishakuwa ndio mwenyekiti pia ashike nyadhifa zote, kwa kweli hili katika chama chetu kwa sasa halipo kabisa. Liko wazi kwamba vijana wanayo fursa ya kugombea nafasi, wakina mama wanayo nafasi ya kugombea nafasi, lakini pia viongozi katika chama mama wanayo fursa ya kugombea nafasi za uongozi, na sio mmoja huyo huyo kwa kumhofia kwamba yeye amekuwa mwenyekiti atawaadhibu. Hapana. Maana yake ngazi ya tawi inapofanya chaguzi, viongozi waliopo moja kwa moja wanakuwa expired, wanakuja wengine wapya, kwa maana hao watakaochukua nyadhifa hizi za viongozi. Niwatoe hofu, nichukue fursa hii kuwatoa hofu vijana na wanawake na hata wazee wachukue nafasi za chama cha wananchi CUF na wagombee fursa. Fursa zipo na zipo, tutawazileta na tutazitekeleza.
Labda mchakato kwa upande wa Zanzibar ukoje? Kwa sababu tunajua kwamba Mheshimiwa Profesa Lipumba alizungumza kwamba chama kwa upande wa Zanzibar kidogo hali si nzuri. Tunataka tufahamu kwa upande wa Zanzibar.
Hali si nzuri kwa sababu ya uongozi uliopo kwa sasa, lakini Tunaingia kwenye chaguzi ndani ya chama. Tunaanzisha viongozi wapya, kwa maana wale wa zamani watakuwa expired. Na wengi wao wana hofu tu kwamba sasa hivi hatujaingia katika chaguzi. Sisi tunaingia katika uchaguzi, lakini katika hili mimi sio msemaji katika kalenda gani ya uchaguzi inaendelea. Hiyo kuna msemaji maalum wa chama atatoa takwimu za uchaguzi, atatoa kalenda ya uchaguzi, lini tunaanza na lini tunakwenda. Lakini niseme katika chaguzi watu wanakuwa na hofu kwa viongozi waliopo. Wasiwe na hofu, na hata huko Zanzibar tutafanya uchaguzi na tutafanikiwa, kwa sababu waliopo watakuwa expired baada ya kuwa tutafanya uchaguzi mpya ujao wa chama.
Watanzania lakini Wazanzibari kwa ujumla wategemee kitu gani?
Wategemee uongozi mpya na ni bora ambao sio wa usultani kama uliopo kwa sasa. Uongozi bora wa chama cha wananchi CUF katika katiba iliyopo na inayofuatwa na inayotekelezwa. Kwa maana chini ya katiba iliyopo CUF italeta uongozi bora kabisa.
Lakini hatujaelewa upande wa kisultani ukoje, hatujaelewa hapo.
Hapana, upande wa kisultani kwa maana viongozi waliopo kwa sasa wana act nafasi wakati tayari chama katiba imeshawachukulia hatua za kinidhamu kwamba wengine si viongozi. Sasa mtu anapong'ang'ania nafasi ya uongozi wakati chama kimeshamuondoa, yeye ni anang'ang'ania tu, lakini anakwenda kinyume cha katiba. Kwa hiyo sisi tutatumia katiba yetu kuweza kusafisha viongozi ambao hawatufai, kuleta viongozi ambao wanafuata katiba ya chama cha wananchi CUF.
Shukrani.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.